Katika hatua nyingine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepitisha mpango wa Chama cha Mapinduzi kuhusu maadhimisho ya kumbukizi ya kitaifa ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tunavyofahamu kwamba mwaka 2022 tunaadhimisha kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa kiongozi mahiri, mzalendo, mwanamapinduzi wa kweli hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi, ambaye alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Mwintongo, wilaya ya Butiama, mkoani Mara, na kufariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Fikra za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utu, uongozi na mchango wake usio kifani katika maisha ya Watanzania na nchi nyingi za bara la Afrika, bado matendo yake yanaendelea kuishi, akiwa ni mpigania uhuru wa Afrika, mwanasiasa mahiri, mwana mapinduzi, mwanafamilia, mpenda maendeleo ya watu, mchumi na mwana falsafa. Hadi leo Tanzania na dunia kwa ujumla inamkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika na Zanzibar na hatimaye muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika tarehe 26 Aprili mwaka 1964 kutokana na utumishi wake uliotukuka ndani ya taifa letu, lakini katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Katika hatua hii, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeridhia na kuelekeza kufanyika kwa mdahalo wa kitaifa ambao utakumbushia mema na mazuri yake kwa kuzingatia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, huku tukitafakari kama taifa namna ambavyo tunaendelea kuishi katika nadharia za kiuongozi na umashuhuri wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mdahalo huo utafanyika Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kibaha, mkoani Pwani, na utahudhuriwa na wanazuoni wa masuala ya siasa, uchumi, uongozi na utawala bora, baadhi ya watu mashuhuri waliofanya kazi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vijana wa makundi rika, kike na kiume, viongozi na watendaji wa serikali, taasisi za elimu ya juu, taasisi za fedha na mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini pamoja na taasisi zinazosimamia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kamati Kuu imeelekeza mawasilisho yote yatakayotolewa yatakuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi ambayo yatatumika na kuyawekea kumbukumbu katika maktaba ya kudumu itakayokuwa ni sehemu muhimu itakayotambulika kama miaka 100 ya kumbukizi ya kuzaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia umuhimu wa kutunza na kuenzi kumbukumbu muhimu za viongozi wakuu waliotuletea uhuru ndani ya nchi yetu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeelekeza kuendesha mdahalo wenye maudhui kama hayo kwa hayati Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mwana mapinduzi wa kweli aliyeuawa na wapinga maendeleo tarehe 7 April 1972 Kisiwandui mjini Zanzibar, ambapo mwaka huu hayati Sheikh Abeid Amani Karume anatimiza miaka 50 tokea kuuawa na wapinga maendeleo.